Isisimame, ilisimama tena kwa hasira sijui. Nikawa namshangaa mbona kama ananigeuza hivi vipi tena? Nikamwambia kwani vipi? Kwani hii ndo tulikubaliana hivi au vipi? Akaniambia hivi kwamba sasa leo tunabadilisha. Nilitumia bikini. Afu huku juu sikuvaa chochote.
Juu kuvaa chochote.
Eh.
Huoni aibu?
Sioni aibu kwa sababu kule ni bichi yani, vitu kama hivyo. Yani tuseme labda kama yani mimi nilimkalia yeye, yani yeye alinipakata mimi ndani ya ile boya.
Ah, wewe
Alikuwa ananiambia, yani una kiuno kizuri wewe. Basi na mimi basi hapo sasa, hey, Mungu wangu ndo ananichanganya kabisa. Mara ananiambia jamani una chuchukonzi we mtoto vipi?
Yes.
Nzima. Kwa majina anaitwa Lovely. Mimi mwenyeji wa Goba.
Goba.
Eh. Yani mimi kama mimi ni yani nilijua kwenda beach kuenjoy pale, yani kama tuseme kuingia kwenye maji mle, kucheza kwenye maji.
Kama kawaida.
Kama kawaida. Tulienda huko huko Mbezi.
Ah, mlenda Mbezi.
Ilitokea tu kwa sababu alikuwa ndugu yangu, nikasema hivi kwamba kama ametaka twende out basi ngoja twende. Hivyo yani kwa tukaenda huko beach.
Ukabadilisha nguo.
Ndio, mimi nilitumia bikini. Afu huku juu sikuvaa chochote.
Huoni aibu?
Sioni aibu kwa sababu kule ni beach yani, vitu kama hivyo.
Huoni labda
Hapana, kwa sababu yani ile ilikuwa ni kwenda kuenjoy nini, kama hivyo yani.
Chuchu labda zikionekana huoni noma?
Amna, amna.
Yaani wewe kifupi upo free tuseme.
Mimi nilikuwa free. Mimi yani mimi kama mimi niliamini kwamba tukifika kule hamna chochote kitatokea kwa sababu alikuwa yani tuseme ndugu yangu, sinajua binamu. Baada hapo tulikuwa tumebadilisha nguo wenyewe tukasema tuingie kwenye maji mle, tumeingia kwenye maji, tuliingia kwenye maji. Afu yeye akawa ameagiza boya hivi, akasema hivi kwamba ilete boya moja. Kwenye ile boya lile akasema hivi kwamba tusogee mpaka kule mbele anifundishe kuogelea.
Na kukumbusha tu kama hujasubscribe basi bonyeza subscribe alafu bonyeza alama ya kengele ili kupata update zote na kupata habari yoyote ambayo unaoposti. Lakini bila kusahau na kukumbusha tena uende Instagram ukanifollow Ramshi Effect, TikTok Ramshi Effect, na backup yangu ya TikTok ni Ramshi Mastori. Asante sana, tuendelee kusikiliza story.
Mimi siku hizi kama namtega, yani mimi ni
Ila unamuonesha.
Hamna, sio nilikuwa namuonesha, yani ilikuwa ni kwa sababu kwenye maji.
Ah, kwa sababu kwenye maji.
Yani tuseme labda kama yani mimi nilimkalia yeye, yani yeye alinipakata mimi ndani ya ile boya.
Ah, wewe ulimkalia yeye. Mbele kabisa.
Ndio mbele. Maana mimi yani nilikuwa naogopa yani anaponiambia kwamba tusogee mbele kule akanifundisha, saa mimi mwenyewe maji yakiwa marefu naogopa. Kwa hiyo ikawa hivyo yani.
Ulimkalia, ulilizia kabisa.
Ndio, nililizia. Yani yeye kwake mwenyewe sijui yani ile story ilipokea kawaida kwa sababu yani ilikuwa ni sehemu kama ya kuenjoy basi. Alinishika kiunoni hivi, alinishika na mikono yote miwili hivi kiunoni. Basi.
Hivyo kiunoni kwako kuna shanga?
Hapana.
Hauna shanga. Ushakutumia labda?
Ndio nimewahi. Yani tulivyokuwa tunasogea kule mbele, yeye binamu yangu mimi anasema hivi kwamba yani anaenda Afu ananifundisha kuogelea kwenye maji marefu.
Ndio kuzuri. Ah, kwenye kina kirefu.
Basi mimi nikasema sawa. Kwa tunasogea hivi kule mbele. Hivyo yani. Wewe acha tu, yani sitaki hata kuelezea. Alikuwa ananiambia, yani una kiuno kizuri wewe. Basi na mimi basi hapo sasa, Mungu wangu ndo ananichanganya kabisa. Mara ananiambia jamani una chuchukonzi we mtoto vipi?
Unazishikashika.
Nini? Nyege nilipata ndio kwa sababu ule ushikaji ule ulikuwa Wa.
Ukawekwa pembeni.
Hakujizuia kiukweli, yeye mwenyewe tuseme alikuwa anaamna mimi.
God have mercy upon us.
Yani tulipofika kule mbele kule.
Le monde part en couille.
Yani sitaki. Yeye aliniambiaje? Alisema hivi kwamba Basi naomba mara moja tu, yani itakuwa ni leo tu, yani siku nyingine tutarudia tena.
Itakuwa bado ndogo.
Tutarudia tena. Hapo nilikuwa bado nimemkalia yani, yes. Akaniambia itakuwa ni mara moja tu, tutarudia tena. Alinishika hapa kiunoni akawa ananibonyeza huyo.
Ulivyomkalia vipi, hukuona labda dudu yake imesimama kidogo?
Kwani Kwa nini sisimame?
Yaani hukuona imeshtuka?
Ilisimama tena kwa hasira sijui.
Ah, kia, wewe ukawa unaiona tu.
Yeah. Ndio. Baada ya pale si tulijigiji.
Mlifanya.
Ndio.
Anachomeka taratibu. Vipi, unaonyesha ushirikiano labda kukatika na
Mimi nilimuonyesha ushirikiano kweli. Ilikuwa Ilikuwa raha.
Vipi, ulienjoy? Ulienjoy sana.
Sana.
Vipi mapenzi kwenye maji, raha yake ipoje shoga yangu?
Kuna raha wewe kwambie mtu.
Kwa kiufupi hukuumia chochote, wewe ulienjoy tu.
Ah, no, sikuumia. Yeye kama yeye alisema hivi kwamba ni tuondoke tuende, yani sisi ni binamu, si yani mimi nakaa nyumba hii, tuseme anakaa kama mbele kule kwa hata mama nilikuwa nikimwaga naenda kwa auntie, sawa, akasema twende kwao kule kwa auntie, kwa maana auntie alikuwa amesafiri ameondoka. Tukaendelee tena, nikamwambia mimi saizi huu muda umeenda, afu tunajua mama tumemwaga tunaenda beach afu tunawahi kurudi, kwa muda umeenda, labda yani tuseme labda itakuwa siku nyingine hivyo yani.
Waswahili au wahenga, especially watoto wa pwani, kuna kauli moja mnasema kwamba mapenzi ni uchafu. Kipindi unafanya mapenzi na mpenzi wako hata kama sio binamu, ni kitendo gani ambacho ulikifanya ukasema ah, huu sasa uchafu umepitiliza? Kitu gani ambacho ulikifanya?
Hiyo ni siri bana.
Sema bwana. Umesema vyote hivyo ushinda kusema hicho?
Haiko, mimi siwezi.
Ushawahi kuflow mic labda?
Eh?
Kuflow, kunyonya.
Ah, siwezi.
Hujawahi?
Sijawahi.
Kweli?
Kweli.
God have mercy upon us.
Yani.
Anaweka, anataka kuweka nyuma.
Ndio, yani ilikuwa yani tumefika kule nini, mimi nikajua ikawa itakuwa kama kule baharini ilivyokuwa nini kule wapi bichi kule. Sasa nikawa namshangaa mbona kama ananigeuza hivi vipi tena? Nikamwambia kwani vipi, kwani hii ndo tulikubaliana hivi au vipi?
I want problems
Sasa leo tunabadilisha huku. Nikamwambia mimi vitu hivyo mimi siwezi bwana. Kama vipi hivi na vile.
Anataka kwa mparange.
Kanamwambia mimi kwa mparange siwezi.
Hauwezi kwenda.
Siwezi.